Naam, karibu tena. Wanachama wa baraza la kaunti ya Mombasa wamelalama kwamba licha ya bandari ya Mombasa kuwa katika kaunti hiyo, wenyeji hawajawahi faidika kwa vyovyote vile. Wanachama hao sasa wanataka bandari hiyo kuwa chini ya mamlaka ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Akihutubia wanahabari, mwakilishi wa wadi ya Tononoka Saad Faraj amesema kuwa haki za wakazi wa Mombasa kufaidika kutokana na bandari hiyo zimehifadhiwa katika sehemu ya nne kumradhi ya katiba. Jumla ya wanachama 22 kutoka baraza la kaunti ya Mombasa waliunga mkono pendekezo hili.
We as the MCAs would also like to assure the people of Mombasa that once the port is under the management of the county government, they stand to benefit from all the revenues generated. Katiba inasema wazi ya kuwa ferries and harbors zitakuwa chini ya county government. Na ferries and harbors zajulikana, Kenya Ferries iko chini ya county government ya Mombasa. Harbor ama port ya Mombasa iko chini ya county government ya Mombasa.